Utafikiri hawana akili, utafikiri hawana ufahamu. Leo ukitaka kuangalia wanadamu wamegeuka, wamekuwa kama wanyama. Wanadamu wamegeuka, wamekuwa utafikiri wanyama, ng'ombe na punda na nguruwe. Sasa hata nguruwe na punda wamekuwa na akili kuliko binadamu. Sasa wewe niambie, mwanaume anaolewa na mume mwingine na mwanamume mwenzake ana akili sawa sawa? Mwanamke anaolewa na mwanamke mwenzie. Sasa mmoja anakuwa mwanaume, mwingine anakuwa mwanamke. Ni baba kabisa, linavaa na suruali, linafunga na mkanda, limeota na ndevu, alafu linakwenda kuolewa na mume mwenzie, alafu linapiga magoti, alafu linabadilisha na sauti. Ulimwengu umebadilika, wanadamu wamechafuka, wanadamu wamechanganyikiwa, ulimwengu unakokwenda umeharibika. Niambie, kama sio kuchanganyikiwa, kama sio mapepo, kama sio nguvu za giza, ni nini? Kuna matukio ya ajabu kule kwetu. Huwa tunakuwa na vikao vya kidini kuelezea matukio yanayotokea kwenye mji. Wanatuita hao maafisa wa usalama. Tunaanza kuelezea, kuambiwa matukio yanayotokea kwenye mji. Baba wa miaka 40 anakwenda kutembea na kitoto cha miaka 4, miaka 5, kitu ambacho hata ng'ombe hawezi kufanya. Nani amekuwa na ufahamu, ng'ombe na binadamu? Binadamu amechanganyikiwa, binadamu amekuwa mbaya kuliko mnyama. Leo hii usalama unakuwa kidogo. Sasa hivi watu hawaogopi, hawaogopi chatu, hawaogopi mamba, hawaogopi chui, hawaogopi simba, maana simba hawapo. Watu wanaogopa binadamu wenzao. Wanadamu wamebadilika, wamekuwa wanyama. Nini? Kwa sababu kuna pepo linalofanya kazi ndani yao. Pepo wanafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Huwezi kumuona pepo kwa macho. Unaweza ukakutana na pepo hata usimuone kwa macho, na pepo unaweza kukuingia hata usielewe, na vitendo vya pepo ndivyo unaweza ukaviona, lakini